Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 na wa 21.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu tuseme wote, kwa kadiri ya nguvu
Kwa kadiri ya nguvu
itendayo kazi ndani yetu.
itendayo kazi ndani yetu.
Rudia tena, kwa kadiri ya nguvu
Kwa kadiri ya nguvu
itendayo kazi ndani yetu.
itendayo kazi ndani yetu.
Okay.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo. Haleluya. Haleluya. Au kuliko yale tuyawazayo. Tuna Mungu ajabu sana. Yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo. Mtume Paulo alikuwa anawaombea, alikuwa analiombea kanisa hili la Efeso, na alikuwa anawaombea Waefeso kwa ujumla. Na alipokuwa anawaombea, pengine mambo ambayo alikuwa anaombea yalikuwa yanaonekana kama ni tata, au kama ni magumu, au kama hayawezekani. Kwa hiyo ikabidi aweke maneno ya ziada hapo. Kwenye mstari wa 14 hapo hapo Biblia inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Ni swala ambalo la maombi. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu, kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi ya ajabu kidogo alikuwa naomba, lakini wakati wanatafakari kama ni mambo ambayo yanawezekana, akamwambia atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Anaweza kufanya kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Jaribu kutafakari ni maombi gani ambayo umewahi kupiga magoti ukaomba ambayo ni makubwa sana. Sasa yeye anaweza kufanya kuliko yote tuyaombayo. Jaribu kufikiri ni jambo gani ambalo ni kubwa ambalo unaweza kuliwaza na labda ukalihitaji.
Yeye anaweza kufanya zaidi ya hapo. Lakini sasa anasema hivi, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yeye ni mwenye uweza na mamlaka na nguvu. Hashindwi kufanya chochote ambacho tunakihitaji, hashindwi. Lakini sasa kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, sio kwa kadiri ya yeye anavyoona. Hapana. Kuna watu ukiwapa hela kwa mfano, kuna watu wanampenda Mungu sana kwa bidii, si walegevu. Kwa nini? Kwa sababu hawana hela. Wakipata hela tu Mungu anapotea. Kuna watu hawanywi pombe si kwa sababu wameshinda dhambi na mambo mengine. Hawanywi kwa sababu hawana hela. Kuna watu hawaendi baa au hawachukui wanawake mitaani. Kwa nini? Kwa sababu hawana hela. Wakipata hela tayari inatoka. Anasema kwa kadiri yeye anaweza kubariki na kufanya mambo ya ajabu, lakini kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Si kwamba Mungu kuna watu anawachukia, si kwamba Mungu kuna watu hawapendi. Hapana, kwa kadiri ya nguvu. Kuna watu ukiwapa vitu vitawaua. Kuna watu ukiwapa vitu vitawamaliza. Kuna watu ukiwapa vitu, unaona, kuna watu ambao ukiwabariki unawapa, unaleta matatizo. Yaani wanatakiwa wakae maisha fulani hivi. Kwenye kubarikiwa wapo, kwenye hali ya kawaida wapo. Hapo wanaendelea na Yesu. Hujaona mtu anaweza kawa kanisani kwa muda mrefu na labda akaomba waombaji wamuombee, kanisa limwombee, vijana wamuombee, labda apate kazi na mambo mengine. Na anaonekana kwaya kwenye praise and worship, anaonekana kule na mambo mengine. Halafu kazi akapata. Akipata kazi, kwaya haonekani, kwenye kanisani haji tena, kule kwenye praise hayupo na mambo mengine. Na watu wakiwauliza kwamba vipi hatujakuona wiki ya pili hii, anasema sasa hivi nimepata kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile wanaokuja kwenye praise hawana kazi, wanaokuja kwenye kwaya hawana kazi, wanaokuja kanisani hawana kazi. Kwa hiyo inakuwa na shida. Kwa hiyo kwa Mungu inaonekana kama ni afadhali ungebaki kama ulivyo, maana alikuwa anakupata kuliko vile ambavyo umepata. Sasa atukuzwe, aweza kufanya kazi, aweza kufanya mambo ya ajabu, lakini pia kuliko tuyaombayo na kuliko tuyawazayo. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu. Ndio maana unaweza kuona watu wanafanya kazi moja, wote ni walimu au wote ni madaktari au wote ni manesi au wote ni wabeba mkokoteni wakisaidia watu mizigo mijini au wote ni, lakini mmoja utaona anajenga nyumba lakini mwingine hawezi kujenga. Kwa nini? Kwa sababu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna juzi nilikuwa nafundisha somo fulani kwenye semina fulani juu ya yale makatazo ya kiroho. Nilikuwa nafundisha juu ya katazo la kiroho na nikawa nawaelezea wale watoto wa Warekabi, ile familia ya Warekabi, nikawa najaribu kuielezea na jinsi ambavyo kulikuwa na katazo kwenye maisha yao. Na lile katazo walikatazwa wasijenge nyumba, lakini pia wasinywe divai, lakini pia wasilime mashamba. Walikatazwa. Na Yeremia anakuja na waandalia divai na mambo mengine. Wanasema sisi hatutakunywa kwa sababu baba yetu mwana wa Rekabi mwana hivi alitukataza. Unaona, sasa wale wakiwepo kwenye maisha, yani kwenye maisha yao hawatajenga, hawatalima mashamba kwa sababu ya lile katazo liko pale. Inaenda vizazi kwa vizazi. Walisema sisi wala wana wetu. Kwa linaenda vizazi kwa vizazi. Wasijenge, wakae kwenye mahema. Kwa kadiri kuna nguvu fulani ambayo kila mmoja anatakiwa kuwa nayo ndani, na ile nguvu ndiyo itatenda kazi.
Mungu anapoleta baraka zake, Mungu anapojibu maombi yako, Mungu anapotenda, anaangalia nini ambacho kiko ndani yako. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu sisi, ni ndani yako. Kwa maneno mengine, kama unahitaji kufanya huduma yenye viwango vya juu na mambo mengine, ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kama unahitaji kujenga, kuoa, kununua magari, kununua mashamba, kufanya huduma zenye upako na nguvu, na hakuna shida. Ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Itendayo kazi ndani yako. Ni kitu ambacho ni muhimu, sio ndani ya mtu mwingine, ndani yako wewe. Neno linapokuja kwa mfano kwa imani kwamba kuna A, B, C, na mnapotoka kuna mwingine analitendea kazi moja kwa moja, kuna mwingine analitilia mashaka. Mbegu zilipoanguka, nyingine kwenye udongo mzuri, nyingine kwenye miamba, nyingine kwenye miiba, nyingine kando ya njia. Unaona, na kila mbegu iliota, lakini ile ilipoota ilikanyagwa, ile ilipoota ndege waliila, ile ilipoota ilisongwa na miiba na mambo mengine. Alafu ile ilipoota ilikuwa kwenye udongo mzuri. Na angalia, pamoja na kwamba zote ni kwenye udongo mzuri, lakini moja ilizaa 30, nyingine ikazaa 60, nyingine ikazaa 100. Zimezaa tena tofauti. Kwa nini? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Wacha nilieleze jambo hilo kwa njia nyingine. Iko hivi. Mungu alipotuumba na tulipozaliwa, kila mmoja ana nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yake. Na hiyo nguvu ya huyu itatofautiana na huyu, itatofautiana na huyu, na itatofautiana. Na huwezi ukatembea katika nguvu ya mwingine. Huwezi. Huwezi. Okay. Sijui wacha nieleze kwa njia nyingine tena. Unaona Yesu aliposema habari ya Roho Mtakatifu, alisema hivi, msitoke Yerusalemu, kaeni hapa mpaka mpokee nguvu kwanza. Mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu sasa katika Yerusalemu na mipaka mingine na Samaria na huko mpaka mwisho wa nchi. Nguvu hii ni muhimu. Wacha nikuelezee kwa njia nyingine. Unaona wakati Musa hajafariki au wakati Yakobo hajafariki, Yakobo aliwaita watoto wake akawabariki, na kila mmoja akamtamkia baraka. Baraka alizotamkiwa huyu ni tofauti na huyu, ni tofauti na huyu, ni tofauti pia na huyu. Kila mmoja kwa jinsi yake. Hata Musa pia aliwatamkia baraka, zilikuwa tofauti. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Kuna kitu nataka nikuonyeshe mpaka ukielewe. Unaona, kwa mfano Daudi anakwenda vitani. Niligusia hilo jambo jana pale Arusha wakati wa uzinduzi wa lile kanisa. Daudi anakwenda vitani. Alipofika vitani pale, ndugu zake walikuwa wanajeshi, ndugu zake walikuwa wasomi, na jeshi lilikuwa pale, na silaha walikuwa nazo, na vifaru walikuwa navyo, na kila kitu. Lakini Goliati akitokea akasema, mimi ni Goliati, nani atapambana na mimi hapa? Wote wanajeshi na ndugu zake na watu wote walikuwa wanakimbia, wanakwenda kujificha. Kwa nini? Kwa sababu nguvu walizonazo ndani zilikuwa zinamuonyesha Goliati ni mtu mbaya, ni mtu katili, ni mtu mkubwa, ana vidole 6 kila mkono na kila mguu vidole 6. Ni mtu ambaye tukipambana naye atatumaliza. Wako wengi lakini wanakimbia. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zao zimeishia hapo. Daudi akaja, kijana mdogo, hajaoa, hana nyumba bado, anakaa kwa baba yake, anahesabika kama mchungaji tu wa kondoo na mambo mengine. Alipokuja akashangaa, nini kinatokea?
Pana mtu anakuja anatukana majeshi ya Mungu aliye hai, anamtukana pia Mungu wao, anatukana kila kitu. Akasema jamani, mbona nifupishe? Akasema asizimie moyo mtu yeyote. Hebu tuseme wote, asizimie moyo mtu yeyote. Daudi akasema mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Haleluya. Sasa wewe unafikiri Daudi alikuwa na nguvu gani? Hakuwa mwanajeshi, hakuwa msomi, hakuwa mwenye umbo lililojaa, hakuwa na maslahi ya kisasa. Wala ni nguvu gani alikuwa nayo? Kwa sababu Daudi alikuwa anajua hiyo siri, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Haleluya. Kuna nguvu ambayo inatenda kazi ndani ya watu, na kwa hiyo mambo makubwa yanaweza kufanyika katika maisha ya watu. Na ndio maana katika mchana wa leo nataka nikwambie, nguvu iliyoko ndani yako iinuke sasa na kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Uweze kufanya huduma kubwa, uweze kufanya biashara kubwa, uweze kulima kilimo cha kutosha, uweze kufanya mambo makubwa kwa kadiri ya nguvu. Mungu tuene anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. Jamani, Biblia zetu zinasema hivyo hivyo au zinasema tofauti? Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayopiga magoti na kuomba, wala kuliko yale ambayo tunayawaza katika vichwa vyetu. Haleluya. Haleluya. Hebu nikuonyeshe mfano wa mwisho, kwa sababu nataka shida yangu mimi unielewe. Mariam wakati Yesu anahitajika kuzaliwa, malaika walikuja, walipokuja kuongea naye wakamwambia, sasa sikiliza Mariamu, umepata neema wewe, unakwenda kuzaa mtoto wa kiume, utamwita fulani, huyo mtoto ni wa kipekee, ataokoa watu na dhambi zao na mambo mengine kama hayo yatafanya. Na Mariamu akasema, litawezekanaje neno hilo? Kwa sababu mimi sijui mume, siwezi kuzaa kwa sababu bado sijaolewa, siwezi kuzaa kwa sababu bado sijapata mchumba, siwezi kuzaa kwa sababu sijawahi kukutana na mwanaume. Na ndivyo maisha ya watu wengi yako. Watu wengi wanafikiri hawawezi. Siwezi kujenga, siwezi kununua gari, siwezi kununua shamba, siwezi kufanya huduma kubwa, siwezi. Kwa nini? Anasema kwa sababu sina mume, kwa sababu sijaolewa bado, kwa sababu sina mchumba bado, kwa sababu mi bado ni bikira. Na unaweza ukajipa sababu za kutosha kwamba kwa sababu sijasoma, kwa sababu sina elimu, kwa sababu sina fedha, kwa sababu kwetu ni masikini, kwa sababu kwetu si matajiri, kwa hiyo sitaweza kufanya hili ama lile. Lakini angalia malaika walipokuwa pale, wanasema hapana, usijali, si kwa sababu huna elimu, si kwa sababu hujaolewa, si kwa sababu Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Haleluya! Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Mariamu anaambiwa utazaa mtoto bila kupata mume. Sayansi inakataa, wataalamu wanakataa, lakini yasiyowezekana kwa Mungu yanawezekana, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Haleluya! Utazaa bila kukutana na mwanaume. Sikiliza nikwambie, hata wewe unaweza ukawa kama Mariamu. Siwezi kuzaa, siwezi kupata mtoto, siwezi kujenga, siwezi kununua shamba, siwezi. Kwa nini? Kwa sababu sina elimu, sina elimu. Wewe angalia kama mtu kama Petro kwa mfano, katika mambo ya kihuduma. Petro, Biblia inasema kwamba yani yeye alikuwa ni mvuvi wa samaki. Na nyakati zile wavuvi walikuwa wanaonekana kama watu wa kawaida, wanaonekana kama watu wa chini, tena kama watu wasio na elimu. Na akatolewa kwenye kuvua samaki. Yesu akasema njoni, nataka mvue watu. Na alipokuja kwa Yesu, angalia, baada ya muda mambo ya huduma yakaenda na Yesu, Yesu akaondoka. Alipoondoka, Petro aliyebaki, yeye ambaye alikimbiaga mjakazi, Akiambiwa wewe ulikuwa pamoja na Yesu, alikimbia. Yeye ambaye aliwahi kukana kwamba mimi sijui kwamba kwa habari za, lakini angalia alipopokea Roho Mtakatifu, Petro anasimama anahubiria maelfu ya watu kwa wakati mmoja, na sio kuhubiria tu maelfu ya watu, watu wanaokolewa 3,000 kwa siku moja waliohesabiwa. Kuna ambao hawajahesabiwa, kuna ambao ni wanawake pia walikuwa wahesabiwi, kuna ambao ni watoto pia walikuwa wahesabiwi. Watu 3,000 wanaokoka kwa wakati mmoja, na sio watu tu kuokolewa kwa kinywa cha Petro ambaye elimu, ambaye hajasoma sana, ambaye si mtaalamu sana katika mambo ya kawaida. Biblia inasema hivi, kwa sababu wengi walikuwa wanaletwa ili waponywe, wawekewe mikono. Petro akaacha swala la kuwekea watu mikono, anaangalia tu jua linakwenda huku, kivuli kinakwenda kule, watu wamepangwa, yeye anatembea tu hivi, anawaambia mbarikiwe, wote mmeponywa. Na akiwa anatembea, kivuli chake tu kikimgusa mgonjwa ananyanyuka, kikimgusa mwenye ukoma anatakasika, kikimgusa kipofu anaona, kikimgusa ambaye ana kansa anapona saa hiyo, kikimgusa mwenye pressure anapona saa hiyo. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani, Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu. Si Yesu mwenyewe hatusomi kama aliponya kwa kivuli, lakini Petro aliponya kwa kivuli. Kivuli chake tu kiliponya watu. Kwa nini? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni nguvu, kuna nguvu fulani hapo ndani yako inaamua mambo yaendeje, inaamua vitu viendeje, inaamua uishi maisha gani. Vile unavyoishi ni kutokana na matokeo ya nguvu hiyo. Haleluya. Petro na Yohana kwenye Matendo ya Mitume wanasema walipowaona na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wakajua kabisa kwamba wanaye Yesu wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana maombi yangu ni kwamba uwe na Yesu ni kitu ambacho ni kikubwa. Angalia, kwa hiyo katika Waefeso ni nguvu itendayo kazi ndani. Sijui nisemeje. Unaona, kwa mfano dunia ambayo tunaishi, hebu nikupe njia nyingine sasa. Dunia ambayo tunaishi kuna nguvu zinazotenda kazi. Inategemea tu mtu yuko kwenye maisha gani. Hiyo kuna nguvu. Kuna watu wanafanya vitu kwa sababu ya nguvu za kichawi. Wanafanya vitu kwa nguvu za giza. Wanafanya vitu kwa nguvu za mapepo. Wanafanya vitu kwa nguvu. Kuna nguvu ambazo zinafanya kazi. Unaona katika biashara, kwenye maduka kwa mfano, unaweza wewe usiuze, lakini jirani yako akauza. Kuna nguvu za uhamasishaji wa watu, kuna nguvu za mivuto, kuna nguvu ambazo zinatenda kazi katika maisha ya watu, ziko ndani ya watu, ni nguvu ambazo sio za kawaida. Sasa kwa kadiri inavyotenda kazi, sio kwa kadiri ilivyolala, sio kwa kadiri ilivyokaa, sio kwa kadiri ilivyotulia, kwa kadiri inavyotenda kazi. Iko nguvu ambayo iko ndani. Na ndio utakuta watu wanafanya biashara za aina moja, yule anauza, yule hauzi, yule ana wateja, yule hana. Kuna nguvu inayotenda kazi. Angalia, kuna wakati fulani niwapa mfano fulani. Tulikwenda na mama askofu mahali fulani. Tulipokwenda kuna kitu ambacho tulikuwa tunahitaji. Tulipofika kwenye duka moja, yule aliyekuwa anauza kitu kilikuwa bei nafuu. Bei nafuu sana. Lakini yeye ni binti, alikuwa anaongea vibaya. Ni binti anauza bei nzuri, ila anaongea vibaya sana. Kila utakachomuuliza atajibu ovyo ovyo. Kila utakachomuuliza atajibu ovyo ovyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa sababu tunanunua kitu, tunatoa hela, hatuna haja hela tutoe na bado majibu yawe ovyo ovyo. Kwa hiyo tukaacha. Na tukajua vitu hivi vinapatikana sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaenda hata kufuatilia sehemu nyingine. Tukaenda sehemu nyingine tukakosa, tukaenda pale tukakuta bei yake, tukaona tuondoke, tukaenda mahali pengine, tukafika mahali tukavikuta bei ni kubwa.
Lakini muuzaji sasa, yule binti anayeuza tena, anaongea vizuri, si kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Na anakuelewesha juu ya kile, anakuwa karibu na wewe, anaongea na wewe. Na unajua, tukatazamana, tukafanya maamuzi tununue. Bwana asifiwe sana. Yule kule anauza bei nafuu, lakini anaongea vibaya. Huyu hapa anauza bei ghali, lakini anaongea vizuri. Sisi tukavutwa na hiyo, tukanunua hii. Haleluya. Haleluya. Nataka niseme nini kati ya watu wawili? Kuna NGUVU ITENDAYO KAZI. Pengine ile kupitia maneno wametuvuta kununua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii nguvu sasa, Mungu huwa ni Mungu ambaye anatoa kwa kila mtu. Na ndio maana katika maandiko mengine wanadamu wanafanya vitu mbalimbali katika maisha yao kwa sababu ya nguvu hiyo, kwa sababu ya msukumo unaotokana na nguvu hiyo. Kuna nguvu ambayo inatenda kazi juu ya kila mmoja. Na ndio maana Mtume Paulo kwenye maombi ambayo alifanya aliwaombea. Baadaye anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mimi napenda hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna yale unayoyaombea ili maisha yaendelee. Lakini Mungu anaweza kushangaza akafanya mambo mengine ambayo hata kuomba hujayaombea yakaja, lakini yakawa ni ya baraka kubwa. Haleluya. Asema kuliko yetu ambayo na tuyawe kwa kadiri ya NGUVU ITENDAYO KAZI ndani yetu. Ni nguvu inayotenda kazi ndani yetu, ni kitu ambacho ni muhimu. Alitaka wasifikiri katika hali ya kawaida kwamba kuna jambo laweza kuwa gumu na haliwezi kuwezekana kwa Mungu. Hapana, hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Hakuna. Haleluya. Unafahamu kila mmoja amepewa Roho Mtakatifu. Na ndani yetu Roho Mtakatifu yuko, tunatembea naye. Kwa Wakristo, kwa watu waliokoka Wakristo, Roho Mtakatifu ndiyo nguvu tuliyopewa inayokusudiwa. Umesikia nilichosema? Umesikia nilichosema? Ukiwa na Roho Mtakatifu, kuna matunda yanaitwa matunda ya Roho yataonekana. Kuna madhihirisho ya Roho Mtakatifu yataonekana. Kwa mfano, kama umejazwa Roho Mtakatifu pamoja na kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara mojawapo tu ya nje. Lakini tunda la Roho litaonekana, upendo wa kweli utaonekana, furaha ya kweli itaonekana, amani ya kweli itaonekana, uaminifu wa kweli utaonekana. Yaani vitaonekana kwenye maisha. Na vitakapoonekana kwenye maisha, Mungu atatenda. Sikiliza, hata watu sasa hivi wanataka kuajiri watu waaminifu. Bwana asifiwe sana. Wanataka kuajiri watu wenye upendo. Wanataka kuajiri. Kwa Roho Mtakatifu ndio nguvu inayokusudiwa. Na wengi wetu hatuna jitihada zozote katika kumpata huyu. Kila kitu kama kinakwenda kawaida kawaida na mambo mengine kama haya. Roho Mtakatifu ndio nguvu ambayo ilikusudiwa. Lakini hiyo nguvu ukishaipata, mimi kwa mfano nilijua kwamba nitakuwa mhubiri. Yaani toka mwanzo kwenye Ukristo nikiwa mtoto mchanga wa kiroho. Kwa sababu nilikuwa nikiwa kanisani nataka kujifunza. Nikiwa kanisani natamani ningehubiri kama yule mchungaji. Nikiwa kanisani natamani, na hayo natamani hata sijaenda mbali sana kwenye wokovu. Lakini yale matamanio, wengi wetu kuna jinsi ambavyo tunaona, na vile ambavyo tunaona ndivyo ambavyo vinatukwamisha. Angalia kwa mfano Ibrahimu. Ibrahimu alipelekwa mahali na Mungu. Alipopelekwa mahali akaonyeshwa, akaangalia eneo, Akaangalia, alipomaliza Mungu akamwambia hivi, eneo lote ambalo macho yako yameliona nitakupa wewe. Yale maeneo ambayo aliona, unaona yale maeneo ambayo inua macho yako sasa. Alipotengana na Lutu, Biblia inasema inua macho yako sasa ukatazame. Yani akaanza kutazama baada ya kutengana tu na Lutu, kwa sababu kuna watu kwenye maisha lazima uachane nao ili upate upenyo mwingine. Kuna watu ambao huwezi kuang'ania ukaenda nao tu kila mahali. Hapana. Ibrahim pia aliahidiwa baraka alipoitwa tu, lakini alichelewa sana katika zile baraka kwa sababu ya aina ya watu ambao waliambatana nao. Kuna watu ambao ukiambatana nao ni shida tu, ni matatizo, kwa sababu kila siku wanataka msengenye, kila siku wanataka mseme watu, kila siku wanataka msiende kazini, kila siku wanataka mkae tu vijiweni, kila siku wanataka hii, yani maisha yako. Yani hawa watu, kuna watu ambao hutapata sana upenyo inavyotakiwa mpaka utengane nao. Sema amen. Najua tunafundisha juu ya upendo, kuambatana na watu, umoja, si kushikamana, lakini sasa Ibrahim baada ya kutengana na Lutu, ngoja niangalie hilo andiko. Mwanzo 13. Ngoja niangalie hilo andiko. Kuna watu ambao, twende Mwanzo 13 kwa haraka Elisha. Mstari wa 14. Utasoma pale mpaka mstari wa 18. Hili ni muhimu kwa sababu ya jinsi lilivyo.
Mwanzo 13.
Mstari wa 14 mpaka 10, mpaka pale 18, mpaka pale mwisho.
Bwana akamwambia Abrahamu
Bwana akamwambia Abraham
alipokwisha kutengana na Lutu,
alipokwisha kutengana na Lutu, sio kabla hajatengana na Lutu, alipokwisha kutengana na Lutu.
inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron. Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Angalia haya maneno. Ibrahimu aliitwa na Mungu, akatembea na Bwana, akaenda kila mahali. Mungu akamwelekeza nini cha kufanya, aende wapi, aende wapi, atoke wapi, apande wapi, aende wapi. Lakini sasa palipotokea tatizo kati ya yeye na ndugu yake na wafanyakazi wao, wakatengana. Kuna baraka ambazo hazikuja kwa Ibrahimu kabla hawajatengana. Kwa nini? Kwa sababu pengine zingetolewa wakati ule Lutu angeng'ania, au kungekuwa na shida, ama hivi, ama angemwonea wivu au chochote kile. Sasa alipokwisha kutengana na Lutu, usishikilie kila mtu. Wewe unawapenda watu, unataka watu waokolewe, hakuna shida, lakini using'ang'anie kila mtu. Kuna watu unapong'ang'ania wanakuumiza, kuna watu unapong'ang'ania wanakujeruhi, kuna watu unapong'ang'ania wanakukatisha tamaa, kuna watu unapong'ang'ania wanakurudisha nyuma, kuna watu unapong'ang'ania wanakuzuia kwenda mbele katika maendeleo yako. Unaweza kumwambia mtu kwamba nataka mwakani nilipe eka zangu 5, nikilima eka zangu 5 za mahindi na nimeshapata eneo la kukodisha na serikali imetangaza kwamba kutakuwa na mvua nyingi mwaka ujao, nataka nilime eka 5. Baada ya kulima zile eka 5 nikivuna kila eka gunia 20. Unajua kwenye eka 5 nitakuwa na gunia ngapi? Gunia 100. Hizi gunia 100 nataka unaweka mikakati. Yaani nitafungua duka kubwa au nina mpango wa kununua gari, halafu kuna kile kiwanja nilicho nacho nianze kupandisha nyumba. Kwa sababu umeambatana na mtu ambaye si sahihi. Yeye anakuambia, wewe uliona wapi mtu ambaye analima akanunua gari, au kilimo uliona wapi kikamtoa mtu? Yaani anaongea maneno ya kukatisha tamaa kabisa. Halafu kiasi kwamba ukija kufanya unajisikia kama umemsaliti yule mtu. Maana alikuwa kama amekupa ushauri. Unaona ameambatana na mtu ambaye, angalia kwenye unaona yule binti ambaye alikuwa dada yake Amnoni. Amnoni alikuwa na dada yake anaitwa Tamari. Na angalia Amnoni kijana wa ajabu kwa sababu baba yao ni mmoja, mama ni tofauti, lakini baba ni mmoja. Ila yeye kijana akamtamani dada yake aweze kulala naye. Na unajua jambo hili likamfadhaisha, ikamsikitisha, yani ni dada yake lakini amtamani dada yake. Kilikuwa ni kizazi kingine kibaya hicho. Na unajua alichofanya kwa sababu anafadhaika na sikitika, aina ya watu walioambatana nao, aina ya marafiki alionao, akaenda akamwambia rafiki yake mmoja, akamuuliza, vipi siku hizi huna raha bwana, huna amani? Akamwelezea lile jambo. Alipoelezea yule, kwa sababu ya rafiki ameambatana, akamwambia, hilo jambo dogo namna hiyo, wewe yani mtu unakonda au chakula kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivyo bwana, tuulize sisi hapa. Akamwambia, kwani nafanya sasa? Wewe act unaumwa, jifanye unaumwa, lala kitandani, jifunike shuka pale siku mbili tatu hujatoka, wakuletee uji pale na mambo mengine. Katika siku zile babako ni mfalme, lakini mtoto wake ni mtoto wake, atakuja kukutazama. Siku akija kukutazama pale, wakati unaendelea kuongea naye, vipi unaendeleaje, unaendeleaje, unajisikiaje, umepungukiwa na kitu ama vipi, uko sawa, mwambie mzee, natamani sana dada yangu angekuja kunihudumia. Naona hawa watu wengine wananihudumia siwaamini sana na vitu kama hivyo. Afu atamleta akuhudumie, hata kataa, maana wewe ni dada yake na ni baba yenu ni mmoja. Yule jamaa kweli, kwa nini anapata ushauri potofu? Kwa sababu ya watu alioambatana nao katika mchana wa leo, marafiki wasiofaa, achana nao kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanakurudisha nyuma, achana nao kwa jina la Yesu Kristo. Ukishaona mashariki yako, magharibi yako, kaskazini yako na kusini yako, Bwana anasema nimekupa hayo unayoyaona, nimekupa hivyo unavyoviona. Achana na watu wakukatisha tamaa. Bwana anasema na Ibrahimu, unaiona mashariki, umeiona magharibi, umeona kaskazini na kusini, kila ulipoona nimekupa. Mchana wa leo maombi yangu, Bwana akupe kila ulichoona, kila ulichoona, kila ulichoona, kila ulichoona kwa jina la Yesu Kristo. Marafiki wasiofaa ni tatizo. Marafiki huwa ni wazuri. Na mimi naweza kufundisha jinsi ambavyo utampenda rafiki na kuwa karibu naye na kumpa maji ya kunywa hata akiwa ni adui, na kumpa chakula naweza, hata kwenye ndoa naweza. Lakini Biblia kuna maeneo, kuna marafiki hawasaidiki ndugu. Halafu sikiliza nikwambie, kuna watu wana mapito yao na Mungu ambao Mungu anataka wapite kwenye mambo fulani. Unaweza ukajichanganya huko ukapita naye kwenye hayo mapito. Mungu akaona, he, huyu kila nataka huyu jamaa apite hivi ili nimnyooshe, huyu anamsaidia hivi. Kila saa nataka huyu jamaa apite hivi ili nimnyoshe, huyu anamsaidia hivi. Sasa wacha nipambane na huyu naye hivi. Bwana asifiwe sana. Umeingia kwenye vitu vya wengine. Kuna watu na mapito yao, wana mapito yao. Unafikiri kila rafiki ni wa kuambatana naye? Ngoja nikwambie juu ya mtu mwingine. Unaona hii nguvu itendayo kazi ndani yetu, hii nguvu huwa ni ajabu, na kama utaijua, nakwambia hakuna lisilowezekana kwako. Hakuna. Petro anamwambia Yesu, kama ni wewe, amuru nije juu ya maji. Akasema ni mimi, njoo. Akatoka. Petro alitembea juu ya maji, juu kabisa ya maji. Sio Yesu pekee. Petro alitembea, na baada ya kutembea, sijui ni kwa mwendo gani, alipoona sasa upepo ni mkali, baridi na mambo mengine, ndio akaondoa macho kwa Yesu, akatazama vitu vingine, akaanza kuzama. Alitembea juu ya maji. Hii nguvu itendayo kazi. Unaona kwa mfano kwenye Waamuzi 16, Samsoni alitembea naye, na Samsoni alikuwa anajua hii siri, akatembea na hii nguvu, na alipotembea naye akashinda vita sehemu mbalimbali, akafanya mambo makubwa sehemu mbalimbali. Lakini sasa kwa sababu kuna marafiki ambao ukiambatana nao si marafiki wema, akapata binti. Bwana apewe sifa. Akapata binti. Binti alikuwa ni mrembo, binti alikuwa Mfilisti, binti alikuwa vizuri. Na alipopata, wazazi wake ni watu wenye hekima, wakamwita Samsoni, wakamwambia imekuwaje? Sasa nimepata binti. Wazazi wakasema, lakini sisi tunavyoangalia na kuona huyo binti hata kufaa. Kwa nini usioe kwa mabinti wengine Waebrania wako huku, Wayahudi wapo, kwa nini usioe huku? Akasema, mimi yule nampenda. Akamng'ang'ania. Lakini unajua tatizo la Samsoni, anguko lake lilitokana na huyo binti Delila.
Na angalia, kwa sababu Samsoni, labda tusome hii habari, si kwa nini habari hizi zinakuja, sikutaka kusoma, kwa sababu Samsoni alikuwa na hiyo nguvu na ilitenda kazi kwa kadri alivyotaka yeye. Yeye kwa kadri. Waamuzi 16. Waamuzi 16.
Waamuzi 16.
Tutaanzia mstari wa 15, lakini sasa hebu mstari wa 15 tutasoma. Hebu soma kama mistari minne pale au mitatu ya mwanzo, kwa sababu hii Waamuzi 16 mstari wa 15 kwa wanaojisomea nyumbani, utasoma mpaka mstari wa 22 itakuwa sawa. Ukisoma mpaka mwisho pia ni sawa, itakusaidia. Lakini hebu tusome mpaka mstari wa 22.
Mwanamke akamwambia,
Mwanamke akamwambia, twende.
wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Samsoni alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa anaweza kufanya chochote ambacho anataka. Anasema unanidhihaki, unasema unanipenda, lakini unanidhihaki kwa sababu hujawahi kuniambia asili ya nguvu zako hizi nyingi. Yaani hata mwanamke alikuwa anakubali kwamba ana nguvu nyingi Samsoni. Samsoni alikuwa anajiamini mahali popote ambapo yupo, alikuwa na nguvu nyingi inatenda kazi ndani yake, sio nje, kwa sababu akiwa amelala, akiamka, popote inatenda kazi, iko ndani automatic, anaishi nayo, anatembea nayo, ilikuwepo. Sasa huyu dada anataka kujua asili ya hiyo nguvu.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku. Maneno ya kila siku yanachosha. Maneno ya kila siku yanakatisha tamaa. Maneno ya kila siku yanauzi. Maneno ya kila siku hayafai. Maneno ya kila siku, hata kwenye ndoa. Usio mwanamke ambaye unalalamika kila siku. Kila siku unalalamika. Kila siku unalalamika. Yaani mume anatoka kazini, anafikiria leo si mke wangu atalalamikia nini. Yeye anatoka kazini, analalamika leo si. Kuna mhubiri mmoja alisema hivi. Alisema mume wako hayupo nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unapata saa moja tu au mawili ya jioni ya kuongea naye, alafu mkalale, kesho aende kazini. Anasema saa moja au mawili, badala uyatumie vizuri, wewe unatumia kwa mambo ya manunguniko, malumbano na vitu kama hivyo. Sasa huyu binti alimsumbua kwa maneno. Hivi unajua maneno mtu anaweza akaongea nayo na wewe mpaka akawa kama anakusumbua, mpaka akawa kama kero, mpaka ukajibu unavyotaka. Maneno ni ya kipekee. Unaona kwa mfano mabondia. Mabondia kabla hajapigana huwa wanapanda ulingoni. Wakipanda pale wamevaa sare zao, wanafanya namna hii na mambo mengi. Au wale watu ambao wanapigana mieleka. Wale watu wa mieleka wanapanda pale kwenye ile nani ya kupigania pale. Wakiwa pale anasema mimi ndiye mfalme wa ndondi duniani, sikilizeni. Alafu anaingia na ile mikanda yake ya zamani kama miwili mitatu. Hii mikanda sikuipanda pata bure. Kuna watu niliwatandika ndio nikachukua hii mikanda. Sasa sikilizeni. Huyu jamaa leo mmeshaandaa ambulance hapo nje? Ambulance iko hapo nje. Hey, wanaoratibu hili shindano, kuwe na ambulance nje ya kupeleka mtu hospitali chap. Unaona? Akimaliza huyu mwingine naye anasema huyu anajitapa tu, lakini leo na ndio mwisho wake ile. Kapiga wengine lakini si mimi. Unajua kwa nini? Kwa sababu maneno ni muhimu. Angalia kupambana na Goliati na Daudi. Goliati alitokea akatoa maneno ya laana, akamshutumu Daudi kwa maneno ya laana. Maneno huwa ni silaha. Maneno ni kama uchawi. Uchawi si lazima ulogwe kwa vitu, kwa sababu kuna vitu mpaka wakuchanjie au wakuwekee uruke. Kuna uchawi wa maneno. Mtu anaweza kaamua kukuloga au kuloga ndoa yako kwa maneno. Hajawahi kuingia kufanya uzinzi na mke wako, hajawahi kuingia kufanya mzizi na mume wako, hajawahi hata siku moja. Lakini akapanda fitina za maneno kwenye ndoa tu. Akimwona yule baba anaambia, "Hey, baba nani, naona ndio unatoka." Anaambia, "Hey, ndio natoka. Vipi mama nani jirani yetu?" Anasema, "Hey, yani hapa una kazi. Unajua unapotoka huwa mke wako naye huwa anatoka." Haleluya. Yule baba anasema, "Hamna shida, mwacha atoke." Ananiambiaga ameenda sokoni. Anaambia sokoni eh? Haya. Imeisha hiyo. Akitoka kwa baba nani, kashamaliza, anamkuta mama nani. Yule baba wa watu labda anafanya kazi na watu mbalimbali ofisini, labda wengine ni wanawake.
Na wanafanya kazi labda TRA ya wapi, wanatoka lunch kwenda kula mchana, saa chakula, wako wanne watano, wanawake wawili watatu, wanakwenda kwenye sehemu za kula chakula, wanakula alafu warudi kazini. Huyu kwa sababu ni wa maneno, alikuwa na mwanamke sasa, yani mume wako sasa hivi kama ni maombi uongeze. Kila siku saa 6 kuna kibanda pale anakwenda kula chakula. Kuna binti moja anaendaga naye, na nimeshamwona huyu binti mara mbili tatu hivi au tatu. Ameanza yani maneno hivyo tu. Kwa hiyo Goliathi kamlani Daudi kwa maneno, ilibidi Daudi ayarudishe. Na ndio maana hata wewe unaposikia watu wanasema kinyume juu yako, rudisha hayo maneno, usikubaliane nayo. Yakatae hayo maneno, usikubaliane nayo. Yani yarudishe kinyume. Si kwa sababu ya ugomvi, kwa sababu hutaki. Nakumbuka tulipokuwa watoto, kuna watu walikuwa wanapenda kucheza mchezo fulani, wanakugusa hivi, kalale nacho. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanafahamu huo mchezo? Alafu akiambia kalale nacho, naye anakazana mpaka kalale nacho, mpaka kalale nacho, kalale nacho. Yaani mpaka mmoja unasikia ameenda kulala nacho. Kwa hiyo na wewe wakisema, na wewe sema, wakalale nacho kwa jina la Yesu Kristo. Akalale nacho kwamba huyu binti kaniambiaje, anakosa usingizi, huyu binti kaniambiaje. Kwa hiyo maneno ya kipekee, kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Roho yake ikadhikika. Roho yake ikaingia kwenye hali ya dhiki. Ndio maana yake roho yake ikaingia. Maneno yanachosha, maneno yanakatisha tamaa, maneno yanauzi. Miaka kadhaa iliyopita hapa Uru nilikaa huku, nimefanya kazi huku na mambo mengine. Kuna changamoto zikapotokea za maisha. Maneno yalikuwa ni mengi katika Uru. Kila mtu aliweza kusema anachosema. Na unajua, nikajaribu kusikiliza, baadaye nikaamua sisikilizi. Yaani waseme watakacho, mimi nipo na nipo salama. Hata kama wakiwa nisema labda ni hapo baa, naweza nikapita hapo nje ya baa hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu maneno huwa yana shida ukiyafuatilia. Kasema wewe unafanana na nyani. Halafu amesema kwamba hata unavyosuka hiyo misuko huwa haikupendezi. Amesema tena jambo ambalo anasikitika sana, hata mumeo anakaaje na mtu kama wewe. Kwa hiyo unaweza kujifikiria, na ndio maana watoto wetu tusiwaambie yale maneno mabaya mabaya. Huwezi, utashindwa, utafeli mtihani wewe, hutafaulu. Usiseme hayo maneno. Roho yake ikadhikika kwa sababu kamsumbua kwa maneno. Hebu fikiria mtu yuko kifuani, yuko mapajani, uko hapo kitandani, mko pale mnakula, anakuuliza Samson. Anakuambia ndio. Unamwambia ndio mke wangu. So, hivi kweli unanipenda? Sana tu wewe pia unajua nakupenda jinsi nilivyopambana kwa ajili yako. Hivi kweli Samsoni, mtu ambaye unasema unampenda kwa moyo wako wote, hivi kweli unashindwa kuniambia asili ya nguvu zako ni nini? Kwani hilo jambo baya Samsoni? Hilo jambo lina shida yote? Na hamwambii tu, anamwambia kwa maneno ya mapenzi. Unajua kuna maneno ya mapenzi. Aha. Umesikia nilichosema eh? Kuna maneno ya kuna maneno ya mapenzi. Akiwa amewekwa hapa magotini. Yaani kwa maneno ya mapenzi. Samsoni ili jambo alilofanya ni kama wale wanaume ambao wako kule mtaani wananunulia wanawake za watu magari. Yaani sio mke wake, sio nini, anamnunulia gari. Kwa maneno anasema hivi kweli, yani kwa vile alivyomsumbua roho yake ikadhikika, yani ikawa na dhiki, akajisikia kama amedhikika, ikawa na dhiki, ikawa na taabu, alafu akajisikia kama namkosea huyu binti, alafu labda kweli na kwa nini simwambie? Kwani kuna shida gani? Yani ikawa kwa alivyomsumbua, ile nguvu iliyoko ndani, kuna nguvu inatenda kazi ndani, na Samsoni alikuwa nayo.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe,
Wembe haukupita juu ya kichwa changu,
Maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mama yangu.
Ndiyo.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka.
Nami nitakuwa dhaifu.
Nami nitakuwa dhaifu.
Nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Nitakuwa kama wanadamu wenzangu, kwa sababu mimi ni tofauti na wanadamu wenzangu wa kawaida. Na kinachotutofautisha ni nini? Ni nguvu iliyoko ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Nguvu iliyoko ndani itanitofautisha na wengine. Nguvu iliyoko ndani itakufanya ujenge. Nguvu iliyoko ndani itakufanya ununue gari. Nguvu iliyoko ndani itakufanya ufanye huduma zenye viwango vya hali ya juu. Anasema hivi, nitakaponyolewa nitakuwa kama watu wengine. Akina nani? Watu wengine wasio na nguvu zilizoko ndani. Nikinyolewa nitakuwa kama watu, kama binadamu wengine.
Delila alipoona ya kwamba amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake,
Delila alipoona, yani amekaa naye miaka mingi, kalala naye, kala naye, katembea naye, kafanya chochote, alipoona tu amemwambia yote yaliyo moyoni mwake.
akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake.
Ndiyo. Haleluya. Ameniambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Ameniambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Asante sana. So umefika mstari wa 22 pale mwisho.
Bado.
Okay, malizia.
Anasema nitarudia pale 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake.
Ndio.
Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua kwa nguvu zake, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine.
Nitakwenda nje kama siku nyingine. Maana huwa nina nguvu ziko ndani yangu. Nitakwenda nje kama siku nyingine. Lakini hajui sasa kwamba zimemtoka. Na sikilizeni. Sijui nisemeje. Ingekuwa niseme na wanawake peke yao labda, au nazungumza na wanawake peke yao. Jaribu kufikiri Samsoni, mnadhiri wa Mungu, mwenye nguvu za Mungu, ambaye kaua majeshi mbalimbali. Kuna wakati ambapo walimkorofisha akikamata mbweha 300 akawaunganisha mikia. Alipounganisha mikia akawachoma moto. Wakaingia kwenye shamba la ngano, wakalichoma moto. Yani ni mtu ambaye amefanya mambo mengi, lakini angalia, kawekwa kwenye magoti, anabembelezwa akasinzia. Halafu huo usingizi ni mzito sijui kiasi gani, vishungi vyote vikanyolewa kichwani. Bwana asifiwe sana. Yaani ni fofofo. Maana wangenyoa cha kwanza angestuka angalau ziwepo kidogo, mnafanya nini? Mnafanya nini? Vyote vikanyolewa na hajaamka. Na yule dada alipoona hajaamka akamtishia tena. Samsoni, Samsoni, Wafilisti hao wanakujia Samsoni, wewe Samsoni. Akastuka. Akasema nitatoka kama siku nyingine. Alifikiri bado zile nguvu anazo kama siku nyingine. Na ndio maana nikasema ningekuwa niseme na wanawake ningewaambia, mwanamke una nguvu ya kushawishi. Bwana asifiwe sana. Usikae tu kwenye familia unakaa ili mradi. Una nguvu ya kushawishi. Sio kumshawishi tu mume wako, hata familia. Unaweza ukaingia kwenye familia ambayo watu hawapendani, mjomba ampendi huyu, baba mkuu ampendi huyu, ukaingia pale kama binti wa kipekee, patanisha familia mpaka ikapatana. Sema amen. Inawezekana. Lakini sizungumzii hiyo. Malizia.
Anasema nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Zikaanza. Asante sana. Zikaanza kukua tena. Sasa tukomeshe pale. Nataka kuonyesha tu kwamba Samsoni alikuwa na hii nguvu. Ilikuwa ndani, ikiwepo pale, alikuwa ni mnadhiri wa Mungu.
Na sisi tumeitwa wana wa Mungu. Lakini sio hivyo tu. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kwaje, pamoja na lugha ya maneno, lakini dhihirisho la matunda ya Roho lazima lionekane. Na ndio maana unapokuwa kwenye ibada kama hizi, yani achana na yale mambo unamwabudu Mungu, mara si unaenda kujisaidia, unamwabudu Mungu, mara mtu kakubipu, natoka nje kwenda kuongea na simu, unamwabudu Mungu, mara unajiona ndio saa kwenda chooni, mara hivi. Achana na hivyo vitu. Saa ya kumwabudu Mungu ni saa ya kumwadhimisha, ni saa ya kumheshimu, ni saa ya kumsikiliza. Wakati mwingine na mambo mema anataka kuongea na wewe, kukwambia mwanangu, hii taabu unayopata pita hivi. Hii biashara unafanya ni sawa, ni nzuri, ongeza hiki upate upenyo, watu watakuja kununua hiki, watanunua hivi vingine. Hii huduma unayofanya, ongeza hii. Yaani sasa wakati wewe Mungu anataka aseme na wewe, mtu kaamka, kuna mtu kambipu huyo kaenda huko nyuma ya kanisa, hey, hello, tuko ibadani, tutatoka baadaye kidogo. Mungu ilikuwa aseme, kapita. Mungu anataka kusema, mtu huyo ndiye anaenda kusaidia chooni. Mtu angalia, Samsoni alikuwa na hiyo nguvu, ilikuwa ndani yake. Maandiko yanasema nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, na mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi wa nini? Wa nguvu za Mungu. Mtakuwa mashahidi wa nini? Wa kuwaleta watu kwa Yesu. Mtakuwa mashahidi wa nini? Wa miujiza ambayo Yesu amefanya. Mtakuwa mashahidi wa nini? Wa uponyaji ambao Yesu amefanya. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika sehemu nyingine. Iko nguvu ndani ya kila mmoja. Kwa hiyo wakati wa kumwabudu Mungu na kumwadhimisha ni wa kipekee. Usikubali vitu vingine vikuingilie. Sema amen. Ni wakati wa kuzungumza na Bwana. Na unapojisikia kunena kwa lugha, nena. Unapojisikia kuomba kwa lugha mpya, omba. Unapojisikia kulia mbele za Bwana, lia. Unapojisikia chochote, yani mbele za Mungu wako. Ni wakati, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatawala ibada za watu wa Mungu. Na kila mmoja anasema, Paulo anasema hivi, anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko yote mnayoomba, yote, kuliko yale mnayoomba, yote, wala kuliko yale ambayo mnayawaza pia. Anaweza kufanya. Lakini sasa kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Hebu sema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Sio ndani ya mtu mwingine. Wewe kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako, sio ndani ya mchungaji, sio ndani ya mzee wa kanisa. Wewe kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Wewe kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Wewe kwa kadiri ya nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako. Ni ndani yako. Hebu tunataka kuomba na tujiachie mbele za Bwana. Tumwambie Bwana, hiyo nguvu tunahitaji. Huo wema wako tunahitaji. Na mchana wale waweza kujisikia chochote. Ukijisikia kusema kwa lugha mpya, sema. Ukijisikia kulia mbele za Bwana, lia. Ukijisikia kuomba, omba. Ukijisikia kusema chochote, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, ni nguvu ya ajabu mno. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Nataka tu tumwambie Bwana, tuseme naye. Na kile ambacho utasema, mwambie unahitaji hiyo nguvu. Ni ya kipekee, inaleta utiisho maeneo ya kazi. Inaleta utiisho sehemu za biashara. Inaleta utiisho katika huduma. Inaleta utiisho katika mambo mbalimbali. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna nguvu ambayo inatenda kazi. Unajua wakati mwingine mimi kuna kitu kinanichallenge. Tukiwa na kanisa hili, jengo letu ni dogo, hata halijapigwa plasta nje, ofisi yetu haijakaa kamili, lakini wachungaji wanakuja sehemu mbalimbali na wanajisikia kwamba wamepata amani kwa kwenye kanisa. Haya, nijaribu kufikiri, kwa nini wasiende kwenye yale makanisa na magorofa kule na maofisi mbalimbali makubwa ya kisasa? Iko neema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi leo. Hiyo nguvu mchana wa leo kila mmoja anahitaji, na kama unahitaji Sema hakika ninaihitaji. Mchana huu wa leo, sema hakika ninaihitaji. Sema hakika ninahitaji hiyo nguvu ya kutenda kazi kutoka ndani yangu.
Kutoka ndani yangu.
Tutaomba. Na utakachofanya wewe ni kuomba tu. Usifanye kitu kingine. Na unachoomba ni hiyo nguvu ije tu ndani yako. Unachoomba ni hiyo nguvu tu ije. Ni nguvu ya ajabu. Ni nguvu ambayo, yani ingekuwa tuna masomo mawili matatu juu ya hilo, ningekwambia ni nguvu ambayo inatoa mamlaka. Inatoa utawala katika vitu. Ni nguvu ambayo, lakini katika mambo ambayo sijakwambia na ambayo ni muhimu sana, ni lazima umruhusu Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe, lakini pia atawale maisha yako, lakini pia aongoze maisha yako. Pamoja na hayo, ukatae mambo yanayoweza kumfanya Roho Mtakatifu asiambatane na wewe. Kuna pointi 4 ambazo sijazitaja. Kwa hiyo tutakwenda kuomba, na Mungu ni wa ajabu, atakuwepo kwenye ibada hii na yupo kwenye ibada hii na atatenda kipekee. Unachotakiwa wewe ni kumwacha tu. Wakati wetu tunajizuia sana, wakati wetu tunajikaza sana. Wewe unajisikia Mungu anasema yani wewe anataka uendelee kububujika, unajikaza, unajizuia. Kwa nini usimwachie Roho Mtakatifu? Mariamu anasema mimi siwezi kuzaa kwa sababu sina mume mimi. Anaambia Roho Mtakatifu atakujilia. Akisha kuja yote yanapatikana. Akisha kuja yote yanawezekana. Sijui unamhitaji kwenye eneo gani. Lakini leo tu unajiachia tu. Jiachie tu. Hata hapo ulipokaa kama watu wanakutana unasogea sehemu nyingine, huku katikati au mahali pengine. Jiachie tu. Praise and worship. Hebu tuabudu Mungu. Nataka tumwachie, tumwambie Roho Mtakatifu aje. Mwambie tu aje. Atakuwepo, atakuja, atatenda.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu, moyo
Tafuta nafasi. Tafuta nafasi mchana wa leo ili uweze kuzungumza na Bwana.
nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu,
Yes. Tafuta nafasi.
maisha yangu,
maisha
maisha yangu,
Raposetapa, yekasetapo, rotoposotopo, yakasatapa,
maisha yangu, nataka nifanane nawe Yesu, maisha
ribosekeraba, riandarabosaka,
maisha yangu,
maisha
maisha yangu,
roposo, shapaseta,
maisha yangu, nataka nifanane nawe Yesu, maisha ya
mwenendo wangu,
mwenendo wangu,
mwenendo wangu,
yabosede, yabosedaba.
mwenendo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, mwenendo wangu,
mwenendo wangu,
mwenendo wangu, mwenendo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, mwenendo wangu.
mwenendo wangu, ninataka nifanane Yesu,
Weka mikono yako juu.
Yako juu. Tuendelee kumwabudu Mungu aliye hai. Anastahili heshima mchana wa leo. Natamani mchana wa leo utoke ukiwa umejazwa nguvu.
Shuka tena
Inawezekana.
Roho, Roho,
Shuka tena. Oh, my Lord.
oh, Roho,
Shuka tena.
Roho,
Roho, shuka tena.
kama siku,
Kama siku ya
Raposatapa yatasatapo. Fumba macho yako, fumba macho yako,
Roho, shuka tena.
weka mikono yako juu.
kama siku,
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
kama siku,
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Tafuta nafasi. Raboseke
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
yodololololo. Rapo, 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 rapo.
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Kuna mtu anasaidiwa na Mungu mchana wa leo. Kuna mtu anasaidiwa na Bwana mchana wa leo.
kama siku,
Kama siku ya Pentekoste,
shuka tena Roho,
Roho shuka.
shuka tena.
Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mchana wa leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mchana wa leo.
Mchana wa leo ninahitaji nguvu kutoka kwako.
Mchana wa leo ninahitaji nguvu kutoka kwako.
Mchana wa leo ninahitaji unijaze kwa upya kabisa, kwa jina la Yesu, kwa sababu kwa nguvu hiyo mambo makubwa yatatendeka kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninahitaji unijaze kwa upya kabisa, kwa jina la Yesu, kwa sababu kwa nguvu hiyo mambo makubwa yatatendeka katika maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninahitaji Roho Mtakatifu ushuke, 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 ushuke kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninahitaji Roho Mtakatifu ushuke, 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 ushuke kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja sema na Bwana, sema na Bwana.
Yes, yes, yes.
Nasema sema na Bwana mchana wa leo.
My Lord, my Lord.
Sema na Bwana kwa kinywa chako, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana mchana wa leo, sema na Bwana.
My Lord, my Lord. Oh Bwana, tunahitaji tena, tunahitaji nguvu yako.
Mwambie Bwana akujaze kwa upya, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
My God, my Lord, my Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, tunakuhitaji. Tunakuhitaji Bwana. Tunakuhitaji Bwana. Tunakuhitaji tena katika majira haya kwa jina la Yesu Kristo. My Lord, my God, my Lord.
Rapo po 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 yetapasatapo rotoposotoko ratapasatapa yetasetapo yetasetapa rotoposatapa yotosotopo.
My Lord, my God. Tunakuhitaji tena Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji tena wewe. Tunakuhitaji tena Roho Mtakatifu, tusaidie. Tunahitaji nguvu zako. Tunahitaji nguvu zako.
Mwambie Bwana akujaze kwa upya, akujaze kwa upya, akujaze kwa upya, akujaze kwa upya.
Tunahitaji nguvu zako katika jina la Yesu. My Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Unahitaji wema wa Bwana, unahitaji kupokea, unahitaji uzuri wa Bwana.
Yes, Lord. Tunahitaji nguvu yako. Tunahitaji nguvu yako.
Mwambie Bwana akujaze kwa upya.
Bwana, tunakuhitaji. My God, my Lord.
Yes.
Yes, Lord. Yes, Lord. My Lord, my God. Tunakuhitaji tena Bwana. Tunahitaji nguvu zako tena katika mchana wa leo. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mchana wa leo tunakuhitaji wewe.
Yetasetapo.
Mchana wa leo tunakuhitaji wewe. Tunahitaji nguvu zako.
Ili tuweze kufanya mambo makubwa. Endelea kumhitaji Bwana, endelea kuhitaji nguvu ya Mungu tu. Mwambie Bwana unamhitaji tena katika mchana wa leo. Nguvu za Mungu kwenye maisha yetu zitatusaidia ili kufanya mambo makubwa. Omba tu kwamba Bwana hakujaze nguvu tena. Mwambie Bwana nahitaji nguvu yako katika mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mchana wa leo mwambie Bwana nakuhitaji, nahitaji nguvu zako ili niweze kufanya mambo makubwa kwenye ofisi yangu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, mambo makubwa yakatendeke. Oh, endelea kuomba tu, endelea kuomba nguvu ya Mungu. Omba nguvu ya Mungu, usinyamaze. Omba nguvu ya Mungu katika mchana huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My Lord, my God, asante Bwana kwa nguvu yako. Mchana wa leo tunaomba nguvu yako. Mchana wa leo tunaomba nguvu yako. Mchana wa leo Bwana tunaomba nguvu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile nguvu ya kutuwezesha kufanya mambo makubwa katika dunia hii, kufanya mambo makubwa katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. My Lord, my God. Asante Bwana. Asante kwa nguvu yako ambayo umeachilia sasa.
Ninaja nawe Yesu,
My Lord.
Najua mambo ni mengi na vitu ni vingi,
Yes. Yes. My God, my Lord.
lakini mchana wa leo tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu.
Oh.
ninaja
Kuna mambo mengine hayawezekani bila ya
Oh.
Yesu, ninaja nawe,
Mungu. Tunahitaji nguvu za Bwana kwenye maisha yetu.
haja nawe Yesu, ninaja
My Lord, my Lord.
Wakati mwingine tumeshindwa, si kwa sababu hatuna uwezo,
nawe, wangu wa kutamani Yesu, ninaja nawe, nafsi yangu ya kutamani Yesu, ninaja nawe,
lakini kwa sababu tu hatuna nguvu. Unaweza ukawa umeonewa mwanamke, unaweza ukawa umeonewa mwanaume, kwa sababu tu huna nguvu.
ninaja nawe Yesu, ninaja nawe, ninaja nawe Yesu, ninaja nawe, moyo wangu wa kutamani Yesu, ninaja nawe, nafsi yangu ya kutamani Yesu, ninaja nawe,
Mchana wa leo tuna haja na Bwana. Mchana wa leo tuna haja na Mungu wetu. Wakati mwingine marafiki wasiofaa wametukatisha tamaa, wameturudisha nyuma, wametufanya kwamba hatutaweza chochote, wamekuonyesha kwamba wewe si kitu.
Oh. My Lord, my God. My Lord, my God. Tunakuhitaji Bwana.
Mchana wa leo nataka nikwambie, unahitaji nguvu tu ndani yako itende kazi.
Tunahitaji. Yes. Yes, Lord.
Hebu tuimbe nina haja nawe tena.
haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wa kutamani Yesu, nina haja nawe, nafsi yangu ya kutamani Yesu, nina haja nawe,
Jana nafsi yangu inakutamani Yesu. Yesu naja nawe. Useme wote. Baba ninaja nawe.
Mwambie una haja naye mchana wa leo,
haja
Yesu
una haja
nawe
nina.
naye mchana wa leo.
Yes.
Yesu, nina haja nawe,
Sema tena. Oh, Baba ninaja nawe.
nina haja nawe Yesu, nina haja
Yesu ninaja nawe. Tuseme tena. Oh, Baba ninaja nawe.
Mwambie una
nina
Tunakutamani Yesu.
Nafsi yangu inakutamani, nafsi yangu yakutamani maishani mwangu Bwana, nakutamani maishani mwangu Yesu, nakutamani Bwana wangu, nakutamani yeah, Bwana, nakutamani, oh, nakutamani Yesu, nakutamani Bwana, nakutamani, yeah, nakutamani Yesu, oh Yesu, wewe ni Mungu wangu, roho yangu.
Mioyo yetu inaacha na wewe. Mioyo yetu inaacha na wewe. Mioyo yetu inaacha na wewe Baba. Tunatamani kunena nawe. Tunatamani kunena nawe. Tunatamani kunena nawe Yesu. Wewe tu Yesu. Wewe tu Yesu. Tunajaa, tunajaa, tunajaa. Tunajaa. Tunajaa Yesu. Tunajaa sana, tunajaa sana. Oh, tujaze tena Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Ripase kaposia. Wale watu ambao wanahitaji kujazwa na nguvu, Bwana wajaze tena katika mchana wa leo, wajaze kwa upya katika mchana wa leo. Halafu naomba ufanye mambo ya ajabu kuliko yale tunayoomba, ufanye mambo ya ajabu kuliko yale tunawaza, kwa sababu Bwana wewe unaweza kufanya hivyo.
Oh God. My Lord, my God.
Kuna mtu ambaye anahudumiwa na Mungu asubuhi ya leo. Kuna mtu ambaye anaponywa asubuhi ya leo. Uweponi mwake kuna uzima, uweponi mwake kuna baraka. Yapose. Mchana wa leo, pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Penye hizo nguvu hapana magonjwa, hapana laana, hapana mikosi, hapana bahati mbaya, hapana. Pokea nguvu za Bwana asubuhi ya leo. Glory to God. You are the mighty God. We give you the glory. Mestili bosakalabasi. Robosa kapa. Mchana wa leo, yeyote aliyekuja hapa akiwa ni mgonjwa atoke amepona kwa jina la Yesu Kristo. Pressure, kansa, kisukari, homa za usiku zitoeke kwa jina la Yesu. Upone. Upone mchana wa leo. Upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amekuja akiwa ni mhitaji katika hali ya kawaida, atoke amebarikiwa kwa jina la Yesu. Mungu awe upande wake. Mungu amtetee. Na ni maombi yangu kwamba viwango vya nguvu iliyoko ndani yako vipande, ili Bwana atende zaidi na zaidi kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Ile nguvu ya utakatifu, ile nguvu ya kumpenda Bwana, ile nguvu ya kumheshimu, ile nguvu ya kumtukuza, ile nguvu ya kumjali, ile Mungu ya kunyenyekea, ile nguvu ya kuthamini kazi yake.